Huko uchambuzi umekuwa ni mwingi na nilikuwa naangalia hapa maandiko yamekuwa ni hayo. Bwana, watu wametoka mapanga hadharani ikiwemo mashabiki wa Yanga wenyewe. Ni kuhusiana na sasa hapa nakuuliza kama mdau wa michezo, sio shabiki wa Simba tena. Jana kulikuwa kuna harambee ambayo ilikuwa inaendeshwa na chama tawala kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, na ikiwemo kuchanga fedha zitakazowapa nguvu kuelekea kwenye kampeni za uchaguzi mkuu. Young Africans bwana, kilichowaponza, labda naweza nikatumia lugha hiyo mpaka uchambuzi umekuwa ni mwingi, ni baada ya rais wao kusimama hadharani na kusema kwamba Yanga imechangia shilingi milioni 100. Sasa kusoma comment, nimejaribu kuwa nasoma comment kwa muda kwenye page ya Yanga toka walipoposti jana, sijakutana comment hata moja ambayo inakubaliana na hicho kilichotokea. Na wengi wanasema ndio tumeondoka hivyo, mwingine anasema najuta kuchangia tofali la ubingwa, mwingine anasema silipii tena kadi ya wanachama, mwingine anasema Yanga ina watu mpaka Chauma, inakuwaje unakwenda kuchangia sisi? Mambo yamekuwa ni mengi, lakini wengine wanasema ni kama viongozi labda hawakufikiria hili linakwenda kuwagawa mashabiki wao. Sisi tukasema hatuwezi kuondoka hatujazungumza hili na wewe kama mdau wa michezo, tuambie kwa upande wako.
Mimi nakaa Mbagala Kongowe kule. Sasa kule kuna magari ya ndugu zangu wa Ndengereko, wa Zaramo na watani zangu wa Makonde. Kuna gari moja limeandikwa mwana kulitafuta mwana kulipata.
Hilo gari lipo
Lipo. Kwanza niwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa kutoka hadharani kwa mchango katika kitu ambacho walichochangia. Lakini niseme tu rai, Dar es Salaam Young Africans ni taasisi na Simba Sports ni taasisi. Wanaoandaa mchango wanatamani kuona namna ambavyo taasisi zinakwenda kuchangia. Wakaweka option mbili, wakaweka option ya dhahiri na wakaweka option ya siri. Sisi kama Simba tutakuwa tayari kuchangia, lakini tutajua namna ambavyo tunakwenda kuchangia kama taasisi, kwa sababu tunajua taasisi yetu ina mkusanyiko wa wanadamu na ina mkusanyiko wa watu. Kwa sisi kama Simba tuna mipango yetu, tuna taratibu zetu, lakini wao taratibu zao kama Dar es Salaam Young Africans wamechangia Chama cha Mapinduzi, wametoka hadharani kuwafahamisha umma wamechangia, ni jambo ambalo la kuwapongeza. Wao wenyewe watajua namna na wanachama wao watakavyozungumza, lakini mimi ni wasihi sana taasisi hizi. Taasisi zinakwenda kukusanya watu wa namna mbalimbali, na moja ya taasisi iliyokusanya watu ni Simba Sports. Kwa hiyo kuna michango ya dhahiri na kuna michango ya siri. Tuwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa jambo ambalo walifanya. Tuwapongeze kwa jambo ambalo walifanya.
Kwa mnyama Simba.
Simba ni taasisi, tuna utaratibu wetu, tutafanya mambo kitaasisi.
Sawa, lakini kwa upande wako sasa, nimesema nazungumza na wewe kama mdau wa michezo. Tunaona kuna watu wengine wamekuja na kujaribu kuwaelewesha mashabiki ambao wamepanic,
Rashidi, labda nikusaidie tu, mitazamo ya watu hailingani, kila mmoja na mtazamo wake, lakini nimesema sisi Simba Sports ni taasisi, tuna utaratibu wetu, na ndio maana hata hao wanaotakiwa kuchangiwa wameweka option mbili, wameweka mchango wa bayana, wakaweka mchango kwa siri. Tuwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa kutoka hadharani na kuambia Watanzania wamechangia, jambo jema, mwana kulitafuta.
lakini si hakuna ubaya wote.
Na ndio maana nikapongeza shehe. Wewe unasemaje Rashidi?
Yani kwamba lakini kwamba wewe kama mdau wa michezo sasa unakubaliana na hiki ambacho kinasema na baadhi ya watu wanajaribu kuelewesha kwamba Yanga ni miongoni mwa vilabu ambavyo ndivyo vilivyopigania uhuru wa nchi.
No comment Rashidi. Mungu hajaiumba dunia, kila jibu lina swali, kila swali lina jibu. No comment.
Sawa, lakini si unajibu tu KISUGU au?
Sio kila swali lina jibu, nimesema no comment.
Kwa maana kwamba hili ni kubwa.
No comment.
Sawa bana, sawa tumalize. Bana, dirisha la usajili bado linaendelea. Kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana wapo kambini kwenu. Kwenye kambi ya mazoezi inayoendelea nchini Misri. Wengine hata majina yao hayajajulikana bado na hata sura zao hazijawekwa Onyeshwa, lakini miongoni mwa sehemu ambayo imeleta maswali kwenye mechi ya juzi, tumeona watu wamechambua mtu kama Ladack Chasambi ameonekana anacheza nafasi ya beki wa pembeni, pamoja na kwamba mwalimu alisema amecheza kwa vipindi vitatu dakika 45 mara tatu. Tunaona kabisa pengo la fullbacks wa kushoto bado ni tatizo kwenye kikosi cha Simba, na watu wanasema sasa itakuwaje kuelekea msimu ujao.
Nikupongeze sana mwandishi wa habari. Kwanza umevaa husika wa kocha wa Simba, umejua kwamba kuna sehemu kuna tatizo. Lakini cha pili nakupongeza uliogundua tatizo huko Tanzania, Simba iko Misri.
Yes, tumeona kupitia picha za
Lete mic huku. Wewe ushauriza shehe. Mbona kuwa na haraka? Mimi nakupongeza wewe mwandishi wa habari kuvaa husika wa technical bench la Simba, ukagundua kwamba kuna fullback Simba kuna shida. Lakini pia nakupongeza ujuaji wako ukupeleka kujua ukiwa Tanzania Simba iko Misri. Lakini moja tu nikukumbushe, football imehama kwenye namba, football imeingia kwenye mfumo shehe. Tulia kwanza, mbona haraka na mic shehe? Kama unataka mic yako Rashidi nenda.
Sawa.
Lakini kama umekuja kuniuliza mimi, kuwa na subira. Ninachojua mimi, football imeondoka kwenye namba, mpira umekwenda kwenye mfumo, na ndio maana leo hii kuna muda mwingine unaambiwa timu inacheza 3-5-2, niambie fullback wa kulia hapo yuko wapi? Fullback wa kushoto yuko wapi? Namba zimebaki kwenye hesabu kutimiza idadi ya 11. Ili upate 11 maana yake lazima uanze kwenye moja unaishia ngapi? 11. Lakini mpira umeondoka kwenye namba, mpira umeingia kwenye nini? Mfumo. Moja tu nikusaidie. Unasema umeona wachezaji kule uwajiri kwamba wamesajiliwa au kutokusajiliwa. Njoo Simba Day, vaa jezi yako ya Jeruti, pendeza, jezi ya kisasa, jezi bora, njoo Simba Day utaona wachezaji wa Simba.
Tumemaliza bwana, lakini nadhani hata wewe unatarajia kwamba pengo la Mohamed Hussein Tshabalala itakuwa ni vigumu mno kuliziba.
Sitaki kuingia kwenye kichwa chako.
Yaani nimesema kwa namna ambavyo hata wewe unatazama.
Siwezi kuingia kwenye kichwa chako Rashid. Rashid, nataka nikupe historia ndogo tu ya mwaka 90 mpaka 2024 kwenye mabadiliko kwenye Simba. Mwaka 90 tulikuwa na fullback mmoja anaitwa Twaha Hamidu Noriega.
Kwa
Twaha Hamidu Noriega 1990 anatoka Noriega, watu wakasema Simba haiwezi kaziba hiyo pengo. Akaja mtu mmoja anaitwa Modest. Hiyo tunakwenda naye 1993 kombe la kafu hiyo. Akatoka huyo akaja, kuna watu wanaitwa kuna Kureshu Funguo. Mwamba mmoja alikuwa anapiga fullback ya kushoto vibaya mno. Alipotoka kizazi cha Kureshu Funguo kikaingia kizazi cha mtu mmoja anaitwa Amiri Maftah. Tena pembezoni tulikuwa na watu wawili wote mashujaa. Jina la Clash, chua chini la Clash, jua na Debela. Huku tuna Amiri Maftah, akichoka anaingia mtu mmoja anaitwa JJ Juma Jabu. Haiwezekani. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Example, tutumie akili kawaida tu ya kuzaliwa, tuseme tuna wachezaji wanaocheza mpira watu 10,000 alafu asipatikane wa kucheza fullback ya kushoto.
tumemaliza bwana.
Kabla ya kumaliza niwapongeze sana waandishi wa habari. Nafanya kazi nzuri, nikuja kiunganisho kizuri cha Simba Sports. Leo mnatafuta taarifa za Simba kutoka Misri, mnawafahamisha wana Simba. Lakini kikubwa niwaambie tu, leo tuko kwenye tarehe 13, tumebakia siku tatu tu kuelekea katika uchaguzi mkuu wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Waandishi hapa mtaki kuzungumza, hapa mtaki kuuliza, lakini moja ya muhimili mkubwa kwenye football ni uongozi wa chama cha mpira kwenye nchi yenu. Leo hii jambo hili la msingi nyinyi hamlitaki, kazi yenu kuuliza tu pengo la Tshabalala litazibwa lini. Lakini maendeleo haya na mabadiliko haya ya mpira yameletwa na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, ambao uongozi wake unakwenda kuisha kesho kutwa, tunakwenda kufanya chaguzi za viongozi wengine. Hapa ndio waandishi wa habari nilitegemea topic hii isimame sana, kwa sababu msingi wa football ni chama.
Umetukumbusha vizuri.
Leo hii hakuna Mtanzania mtu wa football asiamini kwamba kuna mabadiliko makubwa kwenye mpira wetu. Leo hii tunazungumzia national team inacheza, hamtaki kuizungumzia. Kazi yenu mnazungumzia Yanga inasafiri tu kwenda Rwanda. Kazi yenu mnazungumzia tu Yanga amechangia milioni 100 Chama cha Mapinduzi. Guys, Rudini kwenye misingi, rudini kwenye weledi, simameni kwenye nchi. Au mnakataa kusema kwa sababu mtamsifia Karia? Si ndio? Leo mmesahau. Mtawasema kwa sababu nyinyi ndugu zangu nawaweza. Niwakumbushe tarehe 16 kuna uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Mgombea urais ni mmoja tu, Mheshimiwa Wallace Karia. Naamini mkitoka hapo waandishi mnakwenda kwenye press. Kwa mara ya kwanza nchi imekwenda kuandaa kozi ya FIFA ambayo leo Mheshimiwa Rais aliyegombea ndio anakwenda kufunga hiyo kozi. Makocha wakubwa katika bara la Afrika wamefika. Mmoja Aliou Cisse, kocha wa timu ya taifa ya Senegal, yuko kwenye nchi. Hivi vitu vyote havikuja kwa bahati mbaya, vimekuja kwa mipango madhubuti, vimekuja kwa misimamo ambayo inasimamiwa na rais wa sasa Mheshimiwa Wallace Karia. Kuna muda lazima tumsifie. Nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mashahidi. Draw ya klabu bingwa barani Afrika, draw ya shirikisho barani Afrika imefanyika ndani ya ardhi ya Tanzania. Hatuwa tunasikia siku zote. Yaani leo mnamsahau huyu rais kumzungumzia. Mko serious waandishi? Wale nataka udaku tu eh? Rashid, rudini katika weledi. Tunakwenda katika uchaguzi. Nichukue nafasi niwaombe sana wajumbe wa mikoa. Wao ndio wamechukua dhamana kubwa. Japokuwa mgombea rais yuko mmoja, sifa moja ambayo mimi naitamani kusikia kwenye masikio yangu haya, kumuona Mheshimiwa Rais Karia anakwenda kupata kura zote za ndio. Lakini kuna msemo wa Waswahili, mimi babu yangu aliwahi kunifundisha almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Ukimwona Kisugu anakimbia sana, basi ujue kuna mtu anamkimbiza. Ubora wa Mheshimiwa Karia pia umechangiwa na kamati ya watendaji ya nini? Ya TFF. Mwamba mmoja yuko ndani yake mule, anaitwa Lameck Nyambaya. Wewe mbona umefly? Unamjua nini shughuli zake? Wajumbe waturudishie watu hawa, waje kuchapa kazi. Kazi wanaifanya kamati ya utendaji ya TFF, akina nani Nyambaya tunaiona. Niwaombe sana waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena, uchaguzi tarehe 16. Wale ambao tunaamini kwamba hawa wamechangia kuleta maendeleo makubwa, tuseme, tuzungumze, tuwataje akina Nyambaya, kwa nini tusiwazungumze? Niwaombe sana wajumbe wa mikoa, kura kwa Mheshimiwa Rais Wallace Karia, kura kwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa chama cha mpira wa miguu TFF Lameck Nyambaya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.